We bless God. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huu mkesha. Ni mkesha muhimu kwa sababu najua wengi ndio tuko kwenye kale kaumri. Tulikuwa tunasikiliza wakati mtumishi wa Mungu anafundisha, tulikuwa tunafuatilia online, na wengi tuko kwenye kale kaumri ka mambo mengi, tunakuwa busy na nini. Kwa wakati mwingine pia ibada za katikati ya wiki na nini hatupati nafasi kwa sababu ya majukumu and all that. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akaona ni vizuri tutengeneze pia ratiba ambazo zinaweza zikatu accommodate sisi watu ambao wakati mwingine tunaweza tukawa tupatipati sana nafasi za kuja kanisani kwenye ibada, kusikia mafundisho kama haya na vitu vya namna hiyo. Amen. Lakini pia ni vizuri tukawa na muda wa kukutana kama wanandoa, kama watu ambao tuko kwenye mahusiano, wale ambao bado ni wachumba, tupate nafasi ya kuomba na kuombeana pia. Bwana asifiwe. Kwa sababu Kaka Ligonja, not so many people get time to pray together as couples. Sio watu wengi sana wanapata nafasi ya kuomba. Na kama kuna eneo ambalo shetani atahakikisha analipiga sana, ni eneo la ibada nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu tukikutana namna hii, inatusaidia kutiana joto na kuamshana moyo wa ibada tena. Kwa hiyo tutakuwa na session hizi mara nyingi, sikusumbue kwamba tuko wachache, ni mkesha wetu wa couples wa kwanza. So wale wanaokuja kwenye vitu kama hivi, it shows how serious you are when it comes to your marriage and when it comes to your family. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 23, kitabu cha Kutoka sura ya 25, sura ya 15 mstari wa 23 mpaka wa 25. Nitaruka mstari wa 24. Anasema walipofika Mara hawakuweza kunywa maji kwa sababu yalikuwa machungu. Ndio sababu mahali hapo panaitwa Mara. Ndipo Musa akamlilia Bwana, naye Bwana akamwonyesha kipande cha mti akakitupa ndani ya maji, nayo maji yakawa matamu. Huko Bwana akawapa amri na sheria, na huko akawajaribu. Kwa hiyo utaona wana wa Israeli walikuwa wanasafiri wanaelekea katika nchi ya Kanaani. Na katika kusafiri kwao wakafika mahali wana kiu, na Biblia inasema wakawa hawawezi kunywa maji. Kwa nini? Kwa sababu maji yalikuwa machungu. Katika context ya ibada ama mkesha wetu wa usiku wa leo, tunaweza kusema maji ni kama ndoa ulionayo. Inawezekana ndoa yako ina uchungu, ni kama ndoa ulionayo. Biblia inasema wanashindwa kunywa maji kwa sababu maji yalikuwa nini? Machungu. Maji yalikuwa hayanyweki. Kaka alikuwa anazungumza akasema kipindi cha miaka ile 20 mpaka 40 kama sikosei, ndio kipindi cha kuchagua mwenza, kuchaguliwa, kuchagua, na unaingia kwenye ndoa, unaanza maisha ya familia. Na akasema ndio kipindi ambacho ukiona hili basi namna gani vipi unaweza ukashuka. Lakini na vyenyewe pia kushuka sio virahisi sana. Ni afadhali Mungu akusaidie ufanye maamuzi yaliyo sahihi mapema kwa wale ambao bado hawajaingia. Kwa sababu sijawahi kukutana na mtu aliyepita kwenye divorce alafu anacheka. Sijawahi kukutana na mtu ambaye wameishi pamoja na mwenzake, wamezaa watoto, alafu kukatokea separation, alafu pakawa pepesi. Hata kama hakuna watoto, lakini the connection that was there, the emotional entanglement and everything, the family union, familia hii na hii zimeungana, alafu kunatokea mpasuko hapo katikati, kila mtu anaenda. Sio maisha marahisi sana, sio kichepesi sana. Sasa wana wa Israeli wanajikuta kwenye safari na maji yamekuwa machungu, hawawezi kunywa.
Na Biblia inasema hawakurudi nyuma Misri, ila walichofanya walimwambia Musa na Musa akamlilia Mungu. Na Musa alipomlilia Mungu, Biblia inasema Mungu akamwonyesha kipande cha mti ambacho alipokiweka kwenye yale maji, maji yaligeuka yakawa matamu. Watu wa Mungu, kipande cha mti kinaweza kikarepresent msalaba. Kipande cha mti kinaweza kikarepresent neno la Mungu. Kipande cha mti kinaweza kikarepresent kitu ambacho Mungu anaweza akafanya na akaondoa uchungu kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako. Bwana asifiwe. Ndio maana sasa tunapokuwa na ibada kama hizi na tunaposikia mafundisho pia, pamoja na kwamba tumekuja kuomba na tutapata muda wa kuomba, lakini tunaposikia mafundisho kidogo yanatusaidia kuondoa ule uchungu uliokuwepo kama tutayafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautaona matokeo ya ibada kama hizi au hautaona matokeo ya mkesha kama huu kama kile unachofundishwa hutakiweka kwenye matendo. Amina. Kama kile unachofundishwa hutakifanyia kazi, you will not see the impact, you will not see the result ya ibada kama hii. Kwa sababu mtu mzima kama wewe, wengine mmetoka kazini, umeacha kulala. Kwa mfano mimi ndio nimeingia hapa, sijafika nyumbani, begi langu liko pale ofisini, I've not rested. Tulikuwa kwenye kambi ya maombi kwa siku mbili. Tumekuwa tukiomba na kuomba na kuomba na kuomba kwa sababu tunamaliza kota ya kwanza ya mwaka, tunaingia kota ya pili. So we have to pray and seek the direction of God concerning the second quarter of the year as a ministry, as a family. Amen. Sasa umetoka huko kote, umechoka, umesafiri, you have not rested. Alafu uje ukae usikilize mafundisho, upate muda wa kuomba, alafu unarudi nyumbani, maisha yaendelee vile vile jamani. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho tunajifunza, kile ambacho tunasikia hapa, baba atakuja atafundisha mtu, kaka Ligonja naye amefundisha, namuita mtumishi wa Mungu, anasaidia wastaafu, anasaidia watu kujiandaa, anasaidia watu kujipanga. Ndio vipande vya mti tunavyopewa vya kutusaidia kuondoa uchungu kwenye ndoa, vya kutusaidia kuondoa uchungu kwenye familia. Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo mengine au makosa mengine tunayafanya kwa kutokujua. Amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo sio tu kuomba, hatuombi tu, lakini tunataka pia uwe na maarifa ya kujua kitu gani cha kufanya ili uweze kutoka hapo ulipotoka. Nilikuwa nasikiliza zile hesabu zake alizokuwa anasema ukianza kuwekeza shilingi 100,000 ndani ya kipindi cha miaka hii utakuwa na kiasi fulani. Na unaweza ukaona kama what is 100,000? Yaani alipokuwa anazungumza zile hesabu nilikuwa nafuatilia online. Nikasema ningekuwa na hii akili tangu nilipokuwa labda chuo. Sasa mimi nimemaliza chuo miaka 15 iliyopita ndio nimemaliza degree yangu ya kwanza. Na immediately Mungu alinisaidia nikapata kazi. Of which sasa kama ningekuwa nimeipata hii akili wakati ule, leo tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Unaweza kuona sasa miaka 15 imepita ukiwa hapa hapa mjini unatembea tu, unaenda Kariakoo unarudi, unaenda Mbezi unarudi. Bwana asifiwe. Miaka 15 imepita ukiwa hapa hapa. Unapita hii Mbezi, unaenda Sinza, unaenda Kariakoo, unapita. 15 imekatika. Alafu miaka 15 imekatika, ukijiangalia mbona kamwili bado kako vile vile? Kama kameongezeka ni kidogo tu kwa sababu tumezaa watoto. Kama kuna mabadiliko ni kidogo. Yani mbona sijabadilika sana, lakini 15 years have gone. Hallelujah. So what I have learned ni kwamba muda haukusubiri. Bwana asifiwe. Kwenye Biblia kuna andiko linasema saa ya wokovu ni sasa. Na mimi nitasema saa ya kuchukua maamuzi wanandoa ni sasa, sio kesho. Kesho sio ya kwako, kesho ni ya watoto wako. Amen. Kesho sio ya kwetu, kesho ni ya kizazi kinachofuata. Wakati wa kuchukua maamuzi ni sasa. Huu sio wakati wa kusema ponda mali kufa kwaja. Hapana.
15 years ago I was a student. 15 years later ni mama wa watoto watatu. Kaka anapiga zile hesabu, napiga hesabu, nasema Mungu wangu, 60 hii hapa. Amen. Alafu ukiangalia uwekezaji, umefanya uwekezaji unaoeleweka. How much have you invested for the future? Tunasomesha watoto English medium nowadays. Mtoto anamaliza form 6 anakuambia mama au baba, sitaki kusoma UDSM, nataka kwenda kusoma China. Kina Evelyn wamesoma China. Wewe hukujipanga. Mtoto anamaliza form 6 anataka kwenda Harvard. You did not prepare yourself. Unaanza kufunga saba kavu. Bwana asifiwe. Unaanza, kaka amesema kama hukujipanga vizuri ukifika miaka 60 unaanza kuachia watoto laana. Ukiitisha pesa zisipokuja unaanza kusema mimi niliteseka sana kwa ajili yenu. Si ulikuwa ni wajibu wako? Kwani ulilazimishwa na nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, hebu tujipange. Hebu tujiandae. Nilikuwa namsikiliza Professor Janabi the other time, akawa anasema mambo yanayosababisha kansa. Akasema kitu kimojawapo kinachosababisha kansa ni stress. Na akasema kitu kimojawapo kinacholeta stress kwa watu wengi hasa wa umri wa kati ni magomvi, hasa ndani ya ndoa. Wale ambao tulikuwa kwenye Wives Summit, Dr. Chris alifundisha kuhusu pain, maumivu. Na akafundisha magonjwa mbalimbali ambayo mtu unaweza ukapata kwa kuentertain pain. Pale tuna Dr. Heri anaweza akatuambia zaidi. Sasa Janabi nikamsikia anasema kitu kimojawapo ambacho kinaleta stress ni magomvi ndani ya ndoa. Magomvi, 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 kelele. Sasa nikaiunganisha hiyo na ile ya Dr. Chris aliyosema pain inaweza ikaleta magonjwa, akawa anazielezea zile hasira, akaeleza pale. Tulipotoka mimi na mume wangu tukawa tunaambiana sasa tulindane. Usinipe pain na mimi nisikupe pain. Kama umekaa na mwenzio mwambie tulindane. Amen. Ili tuishi muda mrefu, tulee watoto tulionao. Amina. Kwa hiyo apostle akiona akili zinaanza kuniruka ananiambia hapana. Wewe unataka kuniua mapema, sifi. Utakufa mwenyewe. Amen. Na mimi nikianza na yeye kuona nati zinakatika namwambia alo, unakufa mwenyewe, mimi sifi. I'm not carrying that. Amen. Kwa tunalindana namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu we want to live long. Tuna watoto wa kulea na lazima tuwepo tulee watoto. Jamani, hakuna kitu kibaya kama watoto wako kulelewa na watu. Bwana asifiwe. Wengine hapa tumekuwa tumelelewa lelewa kwa watu. Naomba mnipunguzie hii, ninasikia baridi kweli kweli. Tumelelewa lelewa na watu na nini, sio nzuri sana. Ni vizuri ukawa hai ukalea watoto wako mwenyewe. Amina. Semeni basi amina jamani. Sasa tunapokuwa tuna entertain magomvi na kukosa maelewano kila siku, of course ni jambo mojawapo ambalo tutaliombea leo, kwamba Mungu atupe kuelewana, Mungu atupe amani kwenye nyumba na familia, kwa sababu tukikosa amani kwenye nyumba na familia, hata hichi kitu ambacho kaka alikuwa anakieleza hapa hatuwezi kukifanya. Kaka amesema alikuwa anajazisha watu form na akagundua kina mama wengi hawajazi waume zao. Niko kwenye kikoba, mimi si ni mama wa kina mama, tuna vikoba, tuna hivi, tuna vimchezo chezo vyetu tunafanya, na mimi ninavyo vya kwangu kama mama. Sasa kule kwenye kikoba siku moja wakatuambia tujaze next of kin kwamba ilikitokea la kutokea, hela zako Nani apewe? Bwana we. Watu wakajaza watoto wao na mama zao, na wengi hawakujaza waume zao. Sasa mwenyekiti akasema, jamani, mbona huku ndani najua watu mmeolewa, lakini waume zenu hamuwajazi. Mama mmoja akasema, wanatupiga matukio mno, hawatabiriki. Amen. Sasa it is a food of thought kwa waume zetu pia. Wanawake wengi wamefika mahali wanajilinda based on the way men are living with them. Kwa jinsi ambavyo waume zetu wanaishi na sisi, mama anaona I am not safe. Amina. Ndio maana tuko hapa ili tuzungumze. Sasa ni vizuri tufike mahali kama wanandoa wote kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake. Mtengenezee mwenzio mazingira ya kujisikia yuko salama. Kwa sababu kinachosababisha mtu anajaza mama yake, anajaza watoto wake, anajaza ndugu zake, ni kwa sababu anajisikia hayuko safe. Amen. Juzi nilikuwa nikafanya kitu, mume wangu akanishangaa. Huku kwenye simu kaka amezungumza kuhusu mambo ya uwekezaji. Kuna njia nyingi sana za kuwekeza. Nikafungua kikoba cha familia. Yaani familia ya Shaboka, manake mimi, yeye na watoto. Kwa hiyo nikafungua kikoba, nikamwambia Apostle, kwa sababu alikuwa ananiambia sasa unajua hizi ada za hao watoto nalipa kwa term kwa term namna hii sitaki. Mwakani nataka niwe nalipa ada ya mwaka mzima Januari. Nikamwambia that's very easy, ngoja nikutengenezee mfumo. Kwa hiyo nikafungua ka kikoba ka Shaboka family. Alafu nikamweka yeye mwenyekiti na mimi mweka hazina. Hapo ndo pananifaa. Wamama kwenye kusimamia hela ndo mahali petu. We are good managers most of the time. Alafu na watoto. Baba akaniambia, kwa sababu sasa watoto ni wadogo, bado hawana simu, lakini kuna namba zingine za simu ambazo zinaweza zikatumika zikiwakilisha watoto. Baba akaniambia, kwani kuna kikoba cha watu wawili? Nikamwambia tunaanza mimi na wewe hicho kikoba, alafu tutaingiza na hizi namba za simu, alafu baadaye watoto wakikua tutawaingiza kwenye hichi kikoba cha Shaboka Family, watakikuta. Alafu nikamwambia kila siku utaweka this amount na mimi nitaweka this amount every day. I just started it like 3 days ago. Kwa sababu alikuwa ameniambia nataka kulipa, kwa sababu kwa hiyo nikampigia hesabu nikasema huyu akiweka this every day na mimi nikiweka this every day, by the end of the year atakuwa na this. Sisi tunasomesha watoto wengi kidogo. Tuna watoto wetu, tuna watoto wa ndugu, ndugu wengine walikufa. Kwa hiyo tuna watoto watano wanaosoma shule ya Makini. It is an English medium ambayo ada yake kwa temu, wana temu 4. Ada yake kwa temu moja ni milioni 7 watoto wote. Kwa hiyo ukipiga 7 mara 4 kwa mwaka unalipa shilingi ngapi? Hawajaenda Dubai, hawajaenda Rwanda, hawajaenda. Leo walikuwa wana class party. Nikaandikiwa list kwenye message ya vitu vya kununua vya class party. Mtoto mmoja utafikiri anafungua kiduka cha mangi. Bwana asifiwe. Ndio aina ya watoto tulionao. Kwa hiyo kaka alipokuwa anasema ukifika miaka 40, wanaposema life starts at 40, ndio utaelewa maharage ni mboga au ni nini, kwa sababu ya majukumu yanavyokuwa mengi. Kwa hiyo nikafungua. Sasa mume wangu ana mambo mengi, akasahau. Leo nikamkumbusha, Nikamwambia kule kwenye kikoba mbona sijaona hujaweka? Akaniambia kwani wewe umesahau kwamba mimi nilikuwa na mambo mengi? Nikamwambia Apostle, ulisema unataka kulipa ada ya mwaka by January. So if you are going to pay ada ya mwaka wa watoto wako January, you must do this. Sasa tunasaidiana namna hiyo, tunaishi namna hiyo. Na tukiwa sasa na tunaendekeza magomvi, kutokuelewana, hatutaweza kufanya chochote. Na kesho itatukuta tuko unprepared. Tukiwa ni watu tusiokuwa na maelewano ya mara kwa mara, tutashindwa kujenga Babeli yetu. Familia yako ni kama Babeli. Familia yako ni kama mnara wa Babeli. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mwanzo 11 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema Bwana akasema, ikiwa kama taifa moja wanaozungumza lugha moja wameanza kufanya hili, basi hakuna lolote wanalopanga kufanya ambalo halitawezekana kwao. Ili chochote mnachokipanga kiwezekane, watu wa Mungu, lazima muwe na lugha moja. Lazima nyumbani kwako muwe na lugha moja. Lazima kwenye finance muwe na lugha moja. Lazima kwenye masuala ya ibada muwe na lugha moja. Anasema Bwana akasema, huyu ni Mungu mwenyewe anasema, ikiwa taifa moja wanaozungumza lugha moja wameanza kufanya hili, basi hakuna lolote watakalopanga kufanya ambalo halitafanya nini? Halitawezekana. Sasa shetani akitaka mambo yenu yasiwezekane kama wanandoa, anachafua lugha. Mnakuwa hamna lugha moja. Mama anasema tuwekeze, baba anasema we kitu gani wewe? Bado sisi wadogo, bado vijana. Mama anasema tununue mashamba, baba anasema hakuna kitu kama hicho, tununue magari. Now cars are not assets. Kitu chochote ambacho kinatumia zaidi, yani kinatumia pesa yako, it is not an asset. It is a liability. An asset is something that brings money. Amen. Kwa hiyo shetani anatumia sana hiyo silaha ya kuchafua lugha, hasa kwa wanandoa. Mimi na mume wangu tumejifunza, akitaka kufanya kitu, hicho kitu kama mimi sijakielewa, hafanyi. Na mimi nikitaka kufanya kitu na hicho kitu namuona anakuwa na mashaka nacho, sifanyi. Tutajipa muda wa kukiombea na kukijadili tena na kukifuatilia tena na kukistadi tena. Tukiridhika, tukiwa na lugha moja kwenye hicho kitu, ndio tunakifanya. Wanandoa wengi tunakwama hapo, hatuna lugha moja. Na mbaya zaidi, hatuna lugha moja hata kwenye malezi ya watoto. Mama anaona ni sawa mtoto akipewa simu, baba anaona sio sawa mtoto kupewa simu below 18 years. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua mama atanifavor. Kwa hiyo anawachezea michezo hapo katikati, kwa sababu anajua you don't have a common language. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo shetani ametubana hapo, ametuchafulia lugha. Ndoa nyingi lugha zimechafulika. We are not speaking the same language. Kwenye finance we are not speaking the same language. Kaka alikuwa anazungumza masuala ya fedha, anasema unamjua mwenzio akiwa na hela anakuaje, akiwa hana hela anakuaje. Kina mama wengi leo kaka Ligonja wanaficha, kwa sababu baba akijua kuna hela mahali, mambo yanayofanyika sio mazuri. Lakini pia kuna kina mama ambao wana misuse pesa vibaya, wanatumia pesa vibaya. Baba anashindwa kumwambia mama kipato chake kwa sababu anajua mama akijua kuna hela ndio anatafuta pochi mpya. Anataka kusuka nywele ya milioni, hamna kiwanja. Kwa hiyo baba, kuna mama mmoja aliwahi kuja kuniona, mume wake alikuwa amempa shilingi milioni 10 azitunze. Alafu yule mama amekula zile pesa mpaka zimeisha. Zilipoisha amekuja kanisani. Pastor, naomba unisaidie.
Nikamwambia wakati unakula mbona hukunitafuta? Nikamuuliza what has happened? Akaniambia mume wangu alinipa kiasi cha pesa nitunze, niweke kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja. Mume anafanya kazi mkoani, kwenye madini, machimboni. Mama amebaki na watoto. Baba kila anachopata anatuma, mama weka, mama weka. Mama akikutana na chipsi amenunua, akikutana na soda amenunua, akikutana na kiatu amenunua, akikutana na pochi amenunua. Kale kahela kameisha na baba anakuja. Sasa amekuja kanisani, pastor nisaidie. Na kusaidiaje? Nikamuuliza hiyo pesa uliifanyia nini? Akaniambia pastor sijui. Nikamuuliza ulifungua biashara? Akaniambia pastor hapana. Nikamuuliza kuna mahali umewekeza? Hapana. Nikiangalia kiatu alichovaa hakifanani na milioni 10. Nikiangalia pochi aliyobeba haifanani na pesa aliyoitumia. Lakini ananiambia tu pastor nilikuwa nachomoa hapo 500,000. Nikichomoa 500,000 nitanunua soda, nitanunua chips, nitanunua hivi, nitanunua hivi, 500,000 imekatika. Kesho tena atachomoa 500,000. Milioni 10 imeisha. Sasa mwanamke wa namna hiyo, kesho baba akipata hela atakwambia. Huwezi ukamlaumu. Akikutana na Chantel aliyemsema kaka, Chantel ana akili kuliko wewe. Anajua kutumia pesa vizuri, anajua kutunza pesa, anajua kuwekeza. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kaka, akaniambia hivi. Akaniambia sura nzuri, rangi nzuri kwa mwanaume ni vitu ambavyo vinamwapili kwa miezi 3 tu akisha kuingiza ndani. Lakini mkishaishi, mmezaa watoto wawili watatu, it is not about your figure. Sio figure tena. Sio rangi tena. Hapa tunatafuta kubuild legacy. Tunataka kutengeneza future. Shepu yako itanisaidia nini kama siwezi kutengeneza future ya watoto? Tuna kina mama wengi ambao ndio wale Biblia inasema kama ilivyo pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, ndivyo alivyo mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Baba alizungumza the other time, nafikiri ilikuwa Jumanne, akasema kweli wanaume ni vichwa, lakini ukiangalia in real sense nyumba zinaongozwa na kina mama. Lakini sisi kina mama huwa tunaongozaga nyumba from the background. Amen. Baba anatangulia hapo mbele kama kichwa, lakini maamuzi mengi baba anayoyafanya yamekuwa influenced na mama hapa nyuma. Bwana asifiwe. Na ndio maana sasa kama mama akili yake haijakaa sawa sawa, maendeleo yoyote ambayo mimi nimeyaona kwenye nyumba nyingi ni mama wa hiyo nyumba, mama wa huo mji. Na kitu cha ajabu sana ambacho mtakubaliana mimi ni kwamba baba anaweza kuwa somehow, lakini mama akiwa na akili nzuri bado familia inaweza kusimama. Ndivyo Mungu alivyoweka. Na ndio maana kwenye Biblia kuna yule mwanaume anaitwa Nabali, alikuwa mwanaume mpumbavu. Lakini bado Biblia inasema pamoja na upumbavu wake alikuwa tajiri. Why? Because of the type of the woman that he had. Sasa it is a bonus kama Mungu amewaweka wote pamoja, baba na mama, akili zinafanya kazi sawa sawa. Hiyo ni double blessing. Lakini kuna ndoa unakuta mmoja ndio angalau nati zimekaa vizuri, mwingine nati zimekatika. Na eneo ambalo shetani anatuchanganya sana kama wanandoa ni kwenye eneo la lugha. Mkifika mahali kama wanandoa lugha yenu sio moja, hamtaweza kufanya chochote. Kwa hiyo kama kuna kitu tunatakiwa kukiombea sana as married couples, Mungu atupe lugha moja. Mungu atupe usemi mmoja. Amen.
Hata kama huoni, sio lazima uone kila kitu sawa sana mwenzio anavyoona, kwa sababu the way pia tunavyoona na mitazamo tulionayo inashapiwa na vitu vingi, inashapiwa na background zetu, inashapiwa na shule tulizosoma, inashapiwa na a lot of things, malezi. Bwana asifiwe. Lakini mkikaa pamoja na mkaweza kuzungumza na mkaweza communicate na kupeana muda, Mungu anaweza akawasaidia mkafika mahali mkawa na lugha moja, mkafika mahali mkaelewana. Kwa eneo mojawapo ambalo usiku wa leo nitatamani sana tuliombee ni eneo la lugha. Na lugha yenu ikichafuka, mkikosa maelewano, mnashindwa kuijenga Babeli yenu. Nimesema familia ni Babeli. Familia yako ndio mnara wako wa Babeli. Amen. Anasema mstari wa 7, anasema njoni tushuke tuvuruge lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Hivyo Bwana akawatawanya kutoka mahali pale kwenda katika dunia yote, nao wakaacha kujenga huo mji. Waliacha kujenga mji kwa nini? Lugha ilichafuka, hawaelewani tena. Huyu anasema leta tofali, huyu akisema leta tofali, huyu anasikia amesema leta simenti. Huyu akisema hapana tununue kiwanja, huyu anasikia amenidharau, ananiona mimi sina akili. Lugha imechafuka. Sasa ili muweze kujenga Babeli yenu, ili muweze kujenga vijengeke kwenye ndoa na kwenye familia, lazima tuombee umoja kwenye lugha. Lazima Mungu atupe kuelewana, lazima Mungu atupe lugha inayofanana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na lugha ikichafuka ni mlango ambao shetani anautumia. Anasema kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Msimpe ibilisi nafasi. Wanandoa, msimpe ibilisi nafasi. Msimpe shetani nafasi, msimpe. Kwenye eneo la kuchafuliwa lugha kwenye familia, kwenye ndoa, tunampaje ibilisi nafasi? Kwa kusikiliza watu wa nje kuliko unavyomsikiliza mwenzio. Unasikiliza ndugu zaidi kuliko unavyomsikiliza mume wako, kuliko unavyosikiliza mke wako. Kuna wanawake wengi leo kaka Ligonja wana behave wanavyo behave kwenye eneo la finance, wanaficha, wanafanya vitu kwa siri. Kwa nini? Amesikiliza mamake alichomwambia, usiamini mwanaume. Usiamini mwanaume. Si unaona babako alichonifanya? Wanaume wote mama yao na baba yao mmoja. Kwa hiyo anakaa na wewe, lakini anakaa na wewe kimachale. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amezungumza. Na Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno. Kwa wakati mwingine mtu ana behave anavyo behave kwa sababu kuna mahali amesikia kitu kikatengeneza imani ndani yake. Kikatengeneza imani kuamini mtazamo fulani. Lakini inawezekana hicho ambacho mwenzako amekisikia na kikatengeneza imani ni wewe mwenyewe umekisema. Kila wakati unamwambia mke wako huna akili. Wanawake wenzako. Baba mmoja mke wake alimwambia, wanaume wenzako wananunua magari, wanajenga nyumba, wewe una nini? Unanifuja, unanichakaza. Na yule baba naye akamjibu, wanawake wenzako wanakuwa marais, wako Ikulu, wewe una nini? Sasa nilikuwa namwambia mume wangu siku moja, nikamwambia maneno ni kama mbegu ile ya baba ya kiume, sperm. Ni kambegu kadogo, lakini kakiingia kanazalisha mtoto mkubwa. Sasa maneno ni mbegu. Unaweza ukaongea tu ukafikiri umeongea tu, lakini ni mbegu ambayo ikiingia ndani ya mtu inatengeneza kitu, inatengeneza mtazamo, inatengeneza imani. Biblia inasema sisi ni mavumbi, ni udongo, na mavumbini tutarudi. Amen. Kwa hiyo mke wako ni udongo, mume wako ni udongo. Inawezekana mitazamo alionayo leo au tabia mbaya alizonazo leo Ni magugu yaliyoota kwa sababu ya mbegu ulizopanda kwake. Kwa sababu kama mwenzi wako ni udongo, manake you must be very careful what are you planting on that soil. What are you planting? Inawezekana ana behave anavyo behave leo kwa sababu ya kile ambacho umekuwa unapanda kwenye huo udongo. Hebu kuanzia leo anza kumwangalia mwenzi wako kama li udongo. Alafu uangalie tabia zake, uangalie vitu anavyofanya, uangalie mitazamo alionayo. Alafu ujiulize, how have I contributed to this person being like this? Nimechangia kiasi gani? Kama analitabia libaya, hilo ni gugu. Sasa unatakiwa ujiulize, hii gugu hii ni mimi nilipanda hii mbegu ama ni nani alipanda hii mbegu? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana asifiwe sana. Sasa tusimpe shetani nafasi, kwa sababu tukimpa shetani nafasi anaitumia na atatuvuruga. Atatuvuruga. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka tufahamu wanandoa ni kwamba nyumba yako, familia yako ni kama kiwanda ambacho Mungu anakutumia wewe pamoja na mke wako au na mume wako kutengeneza products ambazo baadaye zitaenda sokoni, zitaenda kwenye dunia, zitaenda kwenye familia nyingine. Swali langu kwako ni hili: products ambazo unazalisha nyumbani kwako zitauzika? Napozungumzia products nazungumzia watoto. Nyumbani kwako ni karakana, nyumbani kwako ni kiwandani. You are producing a product. Sasa zile bidhaa ambazo unazalisha pale nyumbani, miaka 20, 25 ijayo zitauzika, zitafaa sokoni. Leo tuna watu wengi kaka Ligonja ambao tunawaita narcissist. Wanaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, hawawezi kukaa na watu, hawawezi kuishi na watu wengine. We call them narcissists, tunawaita majina mengi siku hizi, kuna a lot of vocabularies. Lakini hawa ni watu ambao walitokea kwenye familia, walilelewa kwenye familia. Swali langu kwako, walilelewaje mpaka wakawa narcissist? Mtu anachoma mke wake na magunia ya mkaa. Huyu mtu aliona nini nyumbani kwao? Bwana asifiwe. Chochote ambacho unakifanya leo kama mzazi, you are building au you are showing your children a pattern. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka, kile kitabu cha Kutoka sura 26 mstari wa 30. Kutoka 26 mstari wa 30. Anasema, huyu ni Mungu anazungumza na Musa. Anamwambia simamisha hema sawa sawa na mfano ulioonyeshwa kule mlimani. Musa anapewa kazi ya kujenga hema ya kuabudia. Lakini kabla hajapewa kujenga hii hema, alienda mlimani kwanza. Mungu akamuonyesha, akamwambia nenda kajenge kama hiki nilichokuonyesha. Sasa the way unavyoishi leo nyumbani kwako, wewe na mama, wewe na baba, the way mnavyoishi, mnamuonyesha mtoto pattern ya namna atakavyoenda kujenga nyumba yake na familia yake. Ataenda kujenga sawasawa na alichokiona kwenye mlima wa nyumbani kwao. Ataenda kuwa mama kama alivyomuona mama yake alivyokuwa mama nyumbani kwako. Ataenda kuwa baba kama alivyomuona baba yake alivyokuwa baba. Ataenda kujenga sawasawa na alichoonyeshwa mlimani. Sasa hapo kwenye mlima wako, hapo kwenye familia yako, unawaonyesha nini watoto wako? Unawaonyesha nini? Kuna vitu vingine tunavifanya sio kwa sababu tunapenda, tunafanya kwa sababu kuna watu wanaotuangalia, Kuna watu tunaotakiwa kuwaonyesha, kuna mfano tunaotakiwa kuonyesha, kwa sababu kuna watu wataenda kujenga hema somewhere miaka 20, 25 ijayo. Sasa ili waweze kujenga mahema yao, lazima sisi leo tuwaonyeshe jinsi ya kujenga hema. Lazima sisi leo tuwaonyeshe jinsi ya kujenga familia. Lazima sisi leo tuwaonyeshe maisha ya ibada. Lazima sisi leo tuwaonyeshe. Kaka alikuwa anazungumza, anasema ukienda kazini, dukani, nenda nao, unawaonyesha namna ya kujenga hema. Amen. Wakuone wewe na mama mkikaa pamoja, mnakula pamoja, mnaongea, waone, waonyeshe. Musa anaambiwa kajenge sawasawa na ulichoonyeshwa. Watoto wako waone, waonyeshe. Mama, watoto wako wakuone ukiomba, wakuone. Usijifungie chumbani peke yako, omba wakiwa wanakuona. Wakati mwingine nikija kuongoza maombi hapa kama ni Jumamosi, nachukuaga mtoto wangu na kuja naye aone nikiwa naomba. Lazima uwaonyeshe. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati na wao watahitaji kusimamisha mahema ya familia zao. Kuna wakati na wao watahitaji kusimamisha mahema ya ndoa zao. Na watasimamisha hema sawa sawa na mfano walioonyeshwa mlimani, nyumbani kwao, kwa wazazi wao. Ndio maana nikasema mtu anachoma mke wake na magunia mawili ya mkaa. Aliona nini nyumbani kwao? Aliona nini? Mtu anapiga mke wake leo, aliona wapi? Aliona wapi mwanamume akipiga mke? Aliona wapi? Leo tuna shida ya vijana wa kiume ambao wanataka kulelewa. Kwa nini? Kwa sababu aliona nyumbani kwao aliyekuwa na sauti ni mama, aliyekuwa analipa ada ni mama, aliyekuwa anafanya kila kitu ni mama. Kwa hiyo haoni shida akiwa na mke ambaye ndio anafanya kazi, yeye anakaa nyumbani anaangalia movie. Haoni shida wala hasikii vibaya. Gari anayoendesha ni ya mke wake, na ikiharibika njiani au ikiishiwa mafuta anapiga simu, baby. Aliona wapi? Mlimani. Bwana asifiwe. Nisaidie kumuuliza mwenzako, hivi tunawaonyesha nini watoto? Tunawaonyesha nini? Kwa sababu wataenda kujenga mahema yao sawa sawa na walichokiona. What are we showing them? Na unaona Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Anasema simamisha hema sawa sawa na mfano wa ulichoonyeshwa. Watoto wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko kwa kusikia. Kile wanachoona wataenda kujenga sawa sawa na hicho walichoona. Kwa sababu kuna wazazi anaambia mtoto hivi, yeye anafanya hivi. Mama anaambia mtoto, mgeni akija mpokee, mkaribishe, mpe soda. Lakini watoto wanakuona wageni wakija unajifungia chumbani alafu unawaambia waambieni sipo. Baba anawaambia watoto usivute sigara, usinywe pombe, lakini kila siku unarudi nyumbani umebebwa. Haleluya. Watoto wanajifunza au wataenda kujenga hema zao sawa sawa na kile ulichofanya nini, ulichowaonyesha. What are you doing today? Ukishakuwa na watoto, you are not just living for yourself. You are living for your children as well. Kwa kuna vitu itabidi uache tu kuvifanya kwa sababu ya watoto ulionao. Na kuna vitu utalazimika kuvifanya kwa sababu ya watoto ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzio, mwambie hebu Mungu atusaidie. Mwambie Mungu atusaidie sana.
Alafu muulize, hivi tunaonyeshaga nini wale watoto? Wataenda kujenga mahema ya namna gani? Wataenda kujenga hema za namna gani? Kwa sababu watajenga sawa sawa na tunachowaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu watoto hawataki kuona kabisa. Watoto wako hawataki kuona mnatupiana maneno. Hawataki kuona. Kwani hatugombani? Tunagombana. Hatupishani? Tunapishana. Lakini kuna vitu watoto hawataki kuona. Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi na Apostle tunapishanaga, lakini tukitokea mbele ya watoto hivi tunashikana na mikono, tuna smile. Alafu tukiingia kwenye gari kila mtu na 50 zake mpaka tupatane. Lakini mbele ya watoto hatuonyeshi. Kwa hiyo wao wanajuaga baba na mama they are always happy together. They are always laughing. Lie. Uongo. But we have decided that we will not show our children that part of our lives. No, we will not show it to them. Ili kwao isiwe kawaida. Friction isiwe kitu cha kawaida kwao. Wakati mwingine tumepishana labda njiani tukiwa tunarudi nyumbani, na tunafika nyumbani bado hatujamalizana, watoto wanakuja. Watoto wangu wakiona baba yao amerudi, wanasimama barazani wanaanza kuimba Simba, Simba, Simba. Alafu yeye amekukera saa hiyo. Moyo unasema Simba my foot. Bwana asifiwe. Lakini mnafika pale geti mnaingia, watoto Simba, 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 wanasimama pale wanafanya hivi Simba. Wewe anasema Simba kitu gani? Amen. Lakini mkiingia na wewe unawajoin Simba, Simba. Amen. Alafu akishapokea mamizigo na nini na nini, baba anapitiliza chumbani chup. Sasa mimi ni mama, nitakaa nao pale, tutapiga story mbili tatu. Simba, mama vipi leo Simba uko vipi? Ilikuwaje? Naambia ilikuwa fresh. Shule vipi? Poa mama. Class party ilikuwaje? Fresh fresh. Alafu na mimi napanda namfuata Simba. Tunaenda kumalizana. There are things that your children should not see. Lakini pia there are things that your children should not hear. Watoto wanapokuja kuambia mama naomba hela, baba naomba hela. Baba labda naomba hela ya trip, au baba naomba. Baba, usiwaambie watoto wako mama yenu. Nenda kwa mama yako. Mama yako atalipa. Mtoto anaomba hela ya kalamu, nenda kwa mama yako. Anaomba hela ya daftari, nenda kwa mama yako. Anaomba hela ya nini, nenda kwa mama yako. Huyu mtoto anaona sasa ni mama yangu, ni mama yangu, ni mama yangu. Halafu unashangaa tukifikisha miaka 60 ligonja, watoto wananiletea mimi kitenge, wewe huletewi kitu chochote. Alafu unalaumu watoto na unaachia watoto laana. Wakati wewe ulipokuwa nini, mama yako. Nenda kwa mama yako. Pige makofi mtumishi wa Mungu anapoingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watoto wetu wataenda kujenga mahema yao sawa sawa na kile tulicho waonyesha. Amen. Kwa hiyo kama hutaki aina fulani ya maisha, kama hutaki kuwa mzazi ambaye utakuwa unaamua kesi za watoto wako kila siku, usiwaonyeshe matatizo leo, usiwaonyeshe. Hebu rudisha hilo andiko hapo. Kama hutaki kuwa mzazi ambaye utakuwa kila siku mtoto wako wa kike au wa kiume amepiga mtoto wa mtu, umeletewa mtoto anavuja damu, ni makesi polisi, usiwaonyeshe. Ili andiko tuende nalo. Simamisha hema sawa sawa na mfano ulioonyeshwa kule mlimani.
Kila wakati tu tunazungumza tunaambiana wataenda kusimamisha hema sawa sawa na mfano tunaowaonyesha hapa kwenye mlima wetu. Let's be careful. Let's be careful. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ambavyo nimesema, kuna vitu watoto wako hawatakiwi kuona, kuna vitu watoto wako hawatakiwi kusikia. Nimezungumza mambo mawili: lugha, kile tunachowaonyesha watoto muhimu sana. Ombea lugha yenu, muwe na lugha moja ili muweze kujenga Babeli yenu. Hakikisha mna lugha moja ili muweze kujenga. Lakini number 2, be very careful of what you are showing your children, kwa sababu kile unachowaonyesha ndio malighafi watakaoenda kuitumia kwenye ujenzi wa mahema yao. Bwana Yesu asifiwe.
Ukipiga magoti mbele za Mungu, unapokea nguvu ya kusimama mbele ya yeyote na chochote kile. Kila siku, anza siku yako na Mungu kwa kushiriki maombi ya nguvu kupitia madhabahu ya moto na Mtume Nick Shaboka Jr. na Pastor Rose Shaboka kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 asubuhi. Ni kwenye mitandao ya kijamii Instagram at Apostle Nick Shaboka na Pastor Rose Shaboka, Facebook Pastor Nick Shaboka JR na Pastor Rose Shaboka, na YouTube Madhabahu ya Moto TV. Kumbuka, Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa ni jibu la maombi. Usipitwe na miujiza, anza kuomba leo. Madhabahu ya Moto, kwa Mungu anayejibu kwa moto.